Alafu yeye kwa sababu ni Mungu anayeinua, huwa anaanza kuwainua hao watu wake, anaanza kuwainua ngazi kwa ngazi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mwambie jirani yako usiogope kuanza jambo la maana mwaka huu 2026. Mungu anataka aambatane na wewe. Mungu anataka akufanikishe. Mungu anataka akuinue. Mungu anataka akubariki. Je, una wazo gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, anza kushinda mawazo ya kutafuta hela ya kununua unga tu. Anza kushinda hiyo, hayo ni mawazo ya kimaskini. Sema amina katika jina la Yesu. Shinda hilo wazo katika jina la Yesu Kristo. Shinda hiyo namna ya chini sana hiyo. Anza kuwaza, anza kuwa na muono. Hata kama leo hauna hata shilingi 100, lakini anza kuwaza wazo kwamba wewe sio wa kuishia kwenye kununua unga tu, kununua sukari tu. Wewe ni mtu ambaye una dhamira ya kwenda mahala fulani, una ndoto ya kwenda mahala fulani. Moja ya vitu ambavyo vinawatafuna watu wengi hawainuki ni kwa sababu kwenye akili yake amejenga mtazamo kwamba wewe hauna hela, wewe kwenu ni maskini, hamna ambaye alisoma, hamna aliyefika chuo kikuu. Mwana wa Mungu, tukishakuwa kwenye ufalme wa Mungu, tunafanikiwa. Amen. Anayetufanikisha ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ehe. Yes, ni ngapi hapo? Eh? Ayubu sura 8 mstari wa 7. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Tusome hapo twende. Ayubu sura 8 mstari wa 7. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Anasemaje hapo? Anasemaje hapo?
Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7 anasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo,
Ehe. Tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo.
ni mdogo,
Watu walipoona wakasema kanako kanafaa nini? Huyu anafaa nini? Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, ehe,
lakini mwisho wako ungeongezeka sana,
Lakini mwisho wako
ongezeka sana.
Kama ungeendelea. Umeona hapo hiyo statement hapo, hiyo sentence umeiona hapo, kama ungefanyaje? Kumbe kuna watu walianzaga kwenye mianzo midogo wakakata tamaa, wangeendelea wangekuwa mbali. Mwambie jirani yako, hilo wazo ambalo ulianzaga nalo ungeendelea nalo ungekuwa mbali. Haleluya! Si anasema japo mwanzo wako ulikuwa mdogo ungeendelea. Kumbe kuna watu walipoanza kwenye mwanzo mdogo walikata tamaa, wakaacha, wakaanza kujidharau. Yamkini kuna watu walipita wakakwambia, wewe nao unafaa nini hapa? Kama yule Sanbalati alimwambia nani? Nehemia. Eh? Alimwambia Nehemia hata kama mbweha angepanda kwenye ukuta huu angeudondosha. Manake alikuwa ni maneno ya kejeli ili Nehemia asiendelee kujenga ukuta wa Yerusalemu. Lakini anasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo ungeendelea. Na kuombea neema ya kuanza tena katika jina la Yesu, na kuombea neema ya kuinuka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kuombea neema ya kuinuka tena katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Acha hilo wazo, Mungu anataka uanze ili akuinue. Hmm? Japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, ungeendelea, ungejipa moyo, ungelikuwa mbali, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua siku moja ni kama kuna wazo liliniijia, nikawa nawaza kwa habari ya watu walioasi. Yaani unakuta ulikuwa na mtu akaasi. Sasa siku moja ni kama sauti inaniambia, hao watu wasingeasi wangekuwa wapi? Sasa ndio kama hapa. Kuna watu wengine wameasi maono. Naongea na mtu. Kuna watu wengine wameasi nini? Maono yao. Kuyaasi maono yako maana yake ni kuacha kitu unatakiwa kufanya. Unaanza kufanya kingine ili ufanikiwe haraka haraka, ili upate haraka haraka. Naongea na mtu. Halo. Kumbe ungeendelea ukawa na saburi, ukawa na namna ya uvumilivu ndani yako, Mungu anayekuza vitu vya watu mpaka leo ungelikuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani nikiwa nawaza siku hilo hivi, hao watu hao walioasi wasingeasi, Ndio kama hapa sasa. Usingeacha. Hebu muangalie jirani yako, muulize, wewe uliwahi kuacha wazo fulani au hujawahi anza hata? Unajua kuna tofauti, kuna mtu aliyewahi anza akaacha na mwingine hana hata hilo wazo. Au mwingine analo wazo lakini kila akijaribu sasa kuanza anaona kana kwamba ataanzaje. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo anasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo. Kumbe mianzo inakuaga midogo. Mwana wa Mungu, kuna faida gani uanzie juu alafu ushuke chini? Eh? Nini maana ya kuinuliwa? Maana yake kuinuliwa ni kuanzia chini kwenda juu. Sasa ukishajiinua jumla lazima ushuke, ndio kanuni. Naongea na mtu anasema ajiinuaye atafanyaje? Atashushwa. Halo, anayejiinua atafanyaje? Sasa kanuni ya Mungu lazima uanze chini ndipo Mungu akuinue. Wewe hauruhusi kujiinua, Mungu anapaswa kukuinua. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni, lazima uanzie chini ili utukufu wa Bwana uonekane. Amen. Lazima uanzie chini ili utukufu wa Bwana. Ndio maana hata unapoanza huduma, ukianza huduma kwa hela zako wewe, yaani kuna siku utakuja kuanza kumwambia Mungu, unajua ni hela zangu nilizitumia kuanza hii huduma, wewe Bwana Yesu niache kwanza. Halo. Ndio maana unapoanza mwanzo wote, Mungu anataka umpe nafasi ili yeye mwenyewe akuinue, yeye mwenyewe akubariki, yeye mwenyewe akuzidishe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kwenye hii huduma hatuwezi kusema kwamba kuna mtu alikuja akatoa mamilioni hapa, yaani kwamba tupo kwa ajili yake. Huu ni mkono wa Bwana. Mwambie jirani yako ni mkono wa Bwana. Yaani hata mimi siwezi kusema eti kwamba nilikuwa na hela zangu benki nikatumia kwa ajili ya kuanza huduma. Kwa hiyo hapa tulipo jamani, ni mkono wa Emmanuel. Hamna, ni mkono wa Bwana. Haleluya. Ni mkono wa Bwana. Praise the Lord. Mungu anataka atukuzwe kwenye hicho kitu utakachoanza. Mungu anataka utukufu wake uonekane kwenye hiyo biashara utakapokuwa umeanza kwenye mwanzo mdogo. Mungu anataka jina lake litukuzwe kwenye jambo fulani, wazo zuri ambalo utakuwa umelianza, kampuni ambayo utakuwa umeianza. Mungu anataka aonekane. Umeanzia chini, lakini kadiri unavyoenda mkono wa Bwana unakufadhili. Mungu anakuinua. Mungu anaachilia ukuu wake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaruhusu tuanzie chini ili yeye mwenyewe atuinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Mungu anataka tuanzie chini ili tuone utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo point? Mungu anataka tuanzie chini ili yeye mwenyewe ahusike kwenye hiyo mianzo ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alifanyaje? Kwa hiyo Mungu anataka uanze katika namna ya unyonge. Mungu ana tabia ya kuheshimisha vinyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana tabia ya kuheshimisha vinyonge. Haleluya. Tuko sawa sawa? Siku zote mahali ambapo wanadamu watakuwa wanajisifia hela zao, watakuwa wanajisifia magari yao, watakuwa wanajisifia mali zao, Mungu anatoka pale, hawezi kuhusika pale, anawaacha waendelee. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa, anawaacha waendelee. Lakini mahali ambapo Mungu atakaribishwa kwamba Bwana, huu mwanzo wewe mwenyewe nataka uweze kuhusika, mkono wako Bwana uweze kunifadhili, neema yako inayokuzaga vitu vya watu wanapoanza biashara za watu, huduma, nataka nikuone. Hapo ndipo utaanza kuona Bwana anahusika, utaanza kuona mkono wa Bwana unahusika. Haleluya, haleluya, tuko sawa sawa. Anasema wapa nguvu wazimiao. Inawezekana umeanza ka kitu fulani kama kanazimia zimia, lakini kama ambavyo utakuwa moyo wako umeufungua mbele za Bwana, ndivyo ambavyo ataanza kufanyaje? Kukufadhili, ataanza kukupa nguvu, ataanza kukutia nguvu, ataanza kuachilia ufadhili wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri kwa nini huwa tunasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, eh?
Kwa maana fadhili zake ni za nini? Maana ya fadhili, fadhili ni kama yani kusaidiwa, msaada wa kiungu. Amen, amen. Kiukweli wewe unaweza ukaanza biashara, hiyo biashara kama sio neema ya Mungu hauwezi ukaifanya ikakua. Kwa lugha nyingine, wewe hauwezi jua hata ni mteja gani atakuja, lakini unapokuwa umejiachilia mbele za Bwana, umemwambia Bwana, biashara hii ni yako, biashara hii Bwana iliyoanza, wewe ndio unayetawala. Mungu anaanza kuhusika kukuletea wateja. Naongea na mtu, Mungu anaanza kuhusika kuilinda hiyo biashara, kwa sababu kuna aina mteja anaweza akaja kwenye duka lako akanunua mara moja tu, hiyo biashara ikafa kama Bwana ahusike hapo. Si kama unanielewa ninachosema? Sasa Mungu anapopata nafasi kwenye wazo ambalo mtu amelianza, Mungu anaanza kuhusika. Pray the Lord. Mungu anaanza kufanyaje? Zaidi ya mawazo au elimu au ujuzi ulionayo, tunahitaji pia neema ya Mungu, tunahitaji mkono wa Bwana. Haleluya! Ndio maana Mungu hataki kuona watu wanaojisifia nini? Maarifa yao, wanaojisifia elimu zao, wanaojisifia ujuzi wao. Mungu anataka kuona mtu ambaye ni mnyenyekevu. Pray the Lord. Mungu anataka kuona mtu ambaye ni mnyenyekevu katika kitu ulichoanza, wazo uliloanza, anza kumpa Mungu nafasi. Mwambie Baba, wewe usipohusika hapa siendi. Musa anamwambia Mungu, usipoenda nasi hatutoki hapa. Usipoenda nasi, uwepo wako, neema yako, nguvu yako isipoambatana nasi mahala hapa hatutoki. Haleluya! Manake Musa anaonyesha ni namna gani uwepo wa Mungu ulivyo wa thamani kwenye huduma yake, uwepo wa Mungu ulivyo wa thamani kwenye biashara yake, uwepo wa Mungu ulivyo wa thamani kwenye familia, uwepo wa Mungu ulivyo wa thamani kwenye elimu ya watoto wako, uwepo wa Mungu ulivyo wa thamani kwenye kila jambo unalolifanya. Praise the Lord. Haleluya. Kalabashaka ya narabosikia. Uwepo wa Mungu ni wa thamani. Mungu akiona tayari umeanza kujisifia akili zako katika hicho ambacho umeanza, tayari umeanza kujiona ni wewe, Mungu anakaaga mbali, anasema ya nini kuingilia biashara za watu? Ya nini kuingilia kazi za watu? Ya nini kuingilia familia za watu? Waache waendeshe wenyewe, waache, waache, waache. Sasa wewe mtu wa Mungu utaenda siku mbili tatu, unaona unaanza kukwama, kwa sababu mwanadamu ana mipaka, mwanadamu ana mwisho fulani, ana ukomo fulani. Ndio maana kuna mahala fulani unaweza ukawa kweli umeanza hilo wazo, ila kuna mahali unajua ukitoka hapa kuelekea Morogoro barabara haijanyoka tu hivi, kuna kuaga na nini na kona na nini. Chochote unachokifanya kuna nyakati zinafika au hauoni kwamba itakuwaje, yaani unaona kabisa hivi huduma inakuwaje? Sasa hapo ndipo ambapo tunakuaga tunapiga magoti, Bwana nisaidie, Bwana enda nami, Bwana onekana, Bwana, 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 Bwana nisaidie msaada wako eh? Atakuagizia msaada toka patakatifu pake. Pray the Lord, haleluya. Alafu unashangaa huyu mtu siku kwa siku alianzia padogo, lakini anapanda, anakuwa, anapanda ngazi, anapanda ngazi, kwa sababu Mungu ameambatana kwenye lile wazo alilonalo. Pray the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa sasa? Katika mipango yote unayopanga kwenye hilo wazo, hakikisha unamshirikisha Mungu. Anasema mkabidhi Bwana nini? Njia zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umeshapangilia mipango kwamba utatoka hapo utaenda hapo, lakini hakikisha unakuwa na muda wa kumwambia Bwana, ni kweli nimepanga, lakini nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako. Naomba nisomee hilo andiko, lipo kwenye Mithali. Kabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika, yatathibitika. Pray the Lord. Ni Mithali kumi na ngapi? 16 mstari wa ngapi? Tuende hapo tusome haraka haraka, watumishi wa Mungu, na dakika chache tu hapa. Haleluya. Oh, yanderebosakataya. Oh, ya. Ehe.
Kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3 anasema, mkabidhi Bwana kazi zako.
Yes. Unaona anachosema, mkabidhi Bwana kazi Hakuna kazi ambazo hazina mipangilio.
Zako.
Yaani ukishasikia kazi ujue imesukwa kweli kweli, yaani kuna mipango imewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine anasema mkabidhi Bwana mipango yako. Hakuna kazi ambayo haina mipango. Ukiona mtu anakuambia anaenda kazini, tayari hiyo kazi imepangiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo nyingine anasema mkabidhi Bwana nini? Mipango yako. Haleluya. Mipango yako. Ni kweli umepanga, ni kweli kila kitu umeshakiweka vizuri na unaona katika namna yako kila kitu kipo sawa, lakini rohoni, mwana wa Mungu, unahitaji Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho, je, unajua iko sawa? Kimwili ni kweli umepanga hiyo mipango inaonekana sawa, lakini je, kwenye ulimwengu wa roho unaona hiyo mipango iko sawa? Hapo ndipo sasa kama wana wa Mungu tunapokuwa tunasarenda mbele za Bwana, tunajisalimisha mbele za Bwana kwamba Mungu, tunakuhitaji wewe uhusike. Ni kweli sisi tumepanga mipango yetu, tunajua kabisa mpaka mtaji uko hivi na hivi hivi. Unajua unaweza ukaanza tu siku ya kwanza kama Mungu hahusiki, yaani tayari umepata losi kabisa, yaani unashangaa haurudi na chochote. Si kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kulikuwa kuna mchungaji fulani alikuwa anataka kuuza machungwa kule gereji. Kila akinunua machungwa akiaona hivi kawaida ni mazima, ila akianza kuuza akikata hivi yameoza. Si kama unanielewa? Sasa yule huyu ilikuwa ni kwa namna, huyo mchungaji ilikuwa ni kwa namna kwamba alikuwa anashindana na sauti ya Mungu. Mungu anamwambia kahubiri, yeye anaona kwenda kuuza machungwa. Naongea na mtu. Halo. Halo. Sasa kuna jambo unaweza ukaanza kulifanya. Usipomhusisha Mungu, yeye anabaki ametulia, anakuacha uende. Sasa wewe rohoni haujui. Ndio maana unapoomba, maana yake kusudi lake uweze kusikia walau sauti ya Mungu. Unajua unaweza ukawa tayari umeshapangilia mipango na kila kitu, unashangaa unaomba usiku, Mungu anakuambia usiende, usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ungelitoka ungekutana na jambo ambalo lingekupa hasara. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema miaka fulani iliyopita kuna ndugu fulani alijiandaa kabisa, alikuwa ni mkulima, amejiandaa kwenda kulima mwaka huu, alijipanga vizuri. Sasa wakati amemshirikisha yule mtumishi, yule mtumishi wakati anaomba, Mungu akamwambia mwambie mwaka huu asilime. Na tayari amejiandaa, ameshanunua mbegu, yaani kila kitu. Yule baba wakati ametii ile sauti, mwaka huo mvua hazikunyesha vizuri. Kumbe angelima angepata hasara. Sasa Mungu anasema mimi ni Mungu ninayekufundisha ili upate faida. Siku zote Mungu hataki watoto wake tupate hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka watoto wake tupate faida, kwa sababu Mungu si Mungu wa hasara. Lakini ili tuweze kuona tunapata faida ni pale tu ambapo tunamweka Mungu anakuwa nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiona fedha kwako ni nafasi ya kwanza, yeye anatulia kwanza, anakuacha. Ndio maana hatupaswi kutawaliwa na fedha, tunapaswa kutawaliwa na Mungu. Mungu atutawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapaswa kututawala kuliko vitu. Pray the Lord, pray the Lord, pray the Lord. Hallelujah. Kama ndugu angeenda akalima, maana yake angepata hasara. Lakini alipopata wazo, ni kweli nimejiandaa, ni kweli nina wazo, ni kweli na mtaji, nimeshanunua mbegu za kwenda kupanda, lakini ngoja kwanza nirudi mbele ya mzee wa siku. Aonaye siri. Akamwambia mwambie asiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najifunza kitu. Mtu yoyote ambaye maisha yake ameyajenga katika kumshirikisha Mungu, huwezi ona maisha yake ni maisha ya hasara hasara, huwezi ona ni maisha ya kulialia, huwezi ona ni maisha ya kufedheheka. Mungu, wana wa Mungu hawezi kukuacha wewe uaibike. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukuacha wewe ufanyeje? Uaibike. Sasa pointi yetu ipo kwamba ni kweli unalo wazo, ni kweli kabisa ndani yako umeshapanga mipango yako, lakini hakikisha unarudi mbele za Mungu, mshirikishe Mungu, mwambie Baba, ni kweli mimi nawaza kufanya hiki kitu, lakini wewe unaonaje? Kwa sababu nikipata hasara mpaka na ufalme wako umepata hasara. Kumbuka, tunapofanikisha wazo lolote, hilo wazo hatufanikishi kwa ajili yetu tu. Kumbuka tuko Mungu, tuko na ubia na Mungu. Naongea na mtu, tuko na ubia na nani? Na Mungu. Yaani maana yake Mungu kazi yake ni kutufanikisha. Tukifanikiwa tunarudisha shukurani mbele za Bwana, tunamwambia Baba asante, umeleta sadaka yako, na hiyo sadaka ni kwa ajili ya kusaidia kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipomuuliza Mungu utaenda, alafu utapata hasara, utakuwa umeleta hasara kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokupa wazo.